Kali ya ku mm, mm,
Ndio nilikuwa nakuja hapo, nimemwona rais wa Iran pia wakati yani ametoa hotuba kali of course ya ujasiri na nini, lakini ameomba radhi jana, yani wakati atoa hiyo misimamo yake na nini na nini, nimeona vile vile ameomba radhi akisema kwamba, au hii utaichambua utatuambia, yani rais wa Iran kuomba, ndio wanaita rais wa Iran hivi.
mm, mm. Ndio. Mm, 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 mm. Yeah. Mm.
Maana uliniambia jana kuna cheo, kuna nini.
Kuna supreme leader na kuna rais ndio.
Ehe, sasa rais wa Iran yeye akaomba radhi kwa yale ambayo ametokea, na akisema kwamba maswala ya ukandamizaji hayawezi kujirudia tena kwa raia, yaani ukandamizaji kwa raia, akiomba radhi.
Mm. Mm. Mm.
Akasema sasa au ni sehemu ya
Yes kabisa. Jana Masudi Pezeshkian amezungumza na ameweza kuomba kama alivyosema, ameomba wananchi kwamba sasa tusahau yaliyopita, na unafahamu kwamba kuna yale maandamano ambayo yametokea katika miji mbalimbali kuanzia Tehran kwenye masoko yaliweza kusababisha vifo vingi vya wananchi, na ukiacha kwamba ni maandamano ambayo yalikuwa yanatajwa kwamba anataka kuangusha serikali, lakini vile vile serikali na vikosi vya IRGC vilitumia nguvu dhidi ya waandamanaji na wakaweza kupelekea mauaji makubwa. Kwa hiyo jana rais wa nchi anaomba radhi kwa wananchi, tusameane, hii ni siku yetu muhimu.
Bana, baada ya yote akaomba radhi,
So si ndwele. Na kiongozi mkuu wa nchi Ayatollah Khamenei akatoa tamko akasema kwamba nguvu ya taifa haijengwi na kuwa na vinu vikubwa vya mabomu, lakini nguvu ya taifa inajengwa na kuwa na nia, watu kukupenda, kukubali, mshikamano wa taifa.
yeye akatoa taifa.
Unafahamu kwamba Ayatollah ule ni imamu, unajua ni kiongozi wa kidini.
Ndio.
Unajua Ayatollah watu nafikiri ni jina, sio jina.
Jana ulichambua vizuri sana hapa kwamba Ayatollah bwana so jina, yule ndio kiongozi wa mwisho mkuu, alafu kuna rais ambaye ametoa kauli.
Ayatollah sio jina, sio jina. Kiongozi wa mwisho. Kwa hiyo anapozungumza huyu Masudi Pezeshkian hapo anazungumza kisiasa.
Okay.
Lakini yule Ayatollah azungumza kisiasa.
Azungumzi kisiasa
Yeye anazungumza kuhusu, ndio maana akizungumza anazungumza kuhusu kwa mfano masuala ya imani, masuala ya utu, ubinadamu. Ndio maana hata akienda msikitini anavotoa yale mawaidha amekuwa kama akiongea na taifa. Kwa hiyo yeye ndio anatoa mwelekeo wa taifa.
wa taifa.
Kwa hiyo namna nchi yao ilivyotengenezwa tangu mwaka 1979 watengeneza hiyo taasisi ya Ayatollah ambao wanakuwa ni watu ambao wamesoma dini sana. Kutazama, wana hekima sana, ambao wanakuwa wanapewa hiyo hadhi ya kuwa supreme leader, lakini katika mfumo wao kunakuwa kuna hiyo taasisi ya urais ambayo inapigiwa kura. Kwa hiyo Ayatollah hapigiwi kura. Kama vile ambavyo ilivyokuwa Ayatollah Ruhollah Khomeini, Ayatollah Saidi Khamenei. Kwa hawa ni wakuu wa nchi. Mtazama. Kwa hiyo jana wamezungumza na wameomba wananchi msamaha, na nimeona dunia nzima wamependa huo moyo wa sasa yaliyopita si ndwele, tuweze kuganga ajayo na kuweza kuhakikisha kwamba tuweze kujenga nchi yetu.
Mwitikio yani wa watu kwenye mitandao sio
Kabisa.
kuhusiana na kile ambacho kimetokea kule, wenyewe inaonekana kuwa kama mambo yamekaa sawa.
Kimetokea.
Mekaa vizuri hiyo. Mekaa sawa bin sawia. Naona pia watu wakisema bwana huenda vita sasa ikawa mwisho kwa haya ambayo yamezungumzwa. Sawa, tazame taarifa nyingine tukiachana na taarifa hiyo. Karibu sana kwa wale ambao pengine alikuwa anapita tu akakutana na Morning Express hapa. Tunazungumza bwana yale ya kimataifa na hii ni Super Breakfast.
EastAfricaRadio.
Morning Express. Ya Super Breakfast.
Yes, tuliacha ipoe kidogo ingawaje kuna mwendelezo wa kutosha, na mimi niliamini kwamba mzigo labda utakuwa ushaisha katika vita ya Urusi na Ukraine, kumbe bwana mzigo unaendelea. Lakini kama kasaulika hivi jamaa alikuwa anaomba msaada. Sasa mashambulizi ya anga bwana ya usiku kucha ya Urusi yamesababisha vifo vya watu takriban 4 wakiwemo watoto wadogo watatu katika mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv nchini Ukraine. Pale maafisa wa eneo hilo wametoa taarifa hiyo, na afisa wa eneo hilo Ole Shingobov amesema wavulana wawili wote wenye umri wa miaka 2, msichana wa mwaka mmoja na mwanaume wa miaka 34 walifariki baada ya ndege hiyo isiyo na rubani kushambulia nyumba yao. Na vile vile wamesema mwanamke mjamzito mwenye umri wa miaka 35 na mwanamke mwingine unaweza kusema anaanza kuzeka huyu miaka 73 wamejeruhiwa katika shambulio hilo kwa mujibu wa taarifa. Kuna wakati wanasema kwenye vita na nini kunakuwa na propaganda na vitu kama hivyo, lakini kuna wakati zinatoa taarifa rasmi, kuna wakati sizo rasmi na vitu kama hivyo. Bwana, hii vita bado inaendelea mchungu, na ndio imekosekana kabisa kabisa suluhisho lake.
Yes.
Watu wanaendelea kunyukana huko.
Kwanza kuna mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Qatar kabisa.
Maana kila siku anaendelea tu.
Kuna mazungumzo ambayo Trump alitoa hoja ya kupeleka ceasefire kwa mwezi mmoja kuweza kuzungumza, lakini tukaona Januari mwezi uliopita tarehe 5 Urusi na Ukraine waliweza kubadilishana mpaka wafungwa kuhakikisha kwamba wanaelekea katika ile dhana ya kuweza kufikia ceasefire. Lakini kwa kiasi kikubwa kumekuwa kuna mashambulizi kwenye baadhi ya miji, lakini kwa duru kabisa za kichambuzi ni kwamba mpaka sasa hivi kwa kweli Urusi ametimiza malengo yake Ukraine kwa 100%. Mpaka sasa hivi Urusi ametimiza malengo yake Ukraine kwa 100%.
Kwa 100%.
Yaani alichokuwa anachokitaka Ukraine tayari ameshafanyaje? Ameshakipata.
Amekipata.
Kwa sasa hapa sasa kinachosubiriwa ni nani aweze kucompromise.
Basi.
Nani aweze kukubali kwamba jamani hii vita imeisha kwa mazingira jinsi yalivyo, kwa kweli huwezi kushinda vita. Na hiyo nafikiri ndio imekuwa ni hoja ya Trump dhidi ya Ukraine kabisa, na hoja ya Trump dhidi ya nchi za Ulaya kwamba hii vita hatuwezi kushinda, hatuwezi kutoboa.
Kila siku amekuwa akimwambia kubalini kutoboa. Hii hatutoboi. Kwa hiyo kubalini. Na wewe rafiki yangu nani Zelensky, sikiliza wewe, kubali bwana.
Zelensky,
Kubali aishi kama vipi? Si alianza tangu kipindi kile wamekutana.
Na wanataka kumfanyia, wanataka waambie ingia kwenye uchaguzi.
Nani Zelensky sasa?
Zelensky.
Kule ni Ukraine.
Ingia kwenye Trump yani.
Ana Trump.
Kwa sababu ishakutoa kauli kwamba hujafanya uchaguzi tangu mwaka 2019.
Asi ndio, yani aingie kule kwake kule wafanye uchaguzi.
Uchaguzi. Unajua akishafanya uchaguzi wataingilia hata toboa.
Hawezi. Ndio hatotoboa.
Kwa atakuja kiongozi mwingine ambaye atakuwa na msimamo wastani. Kwa sababu tufahamu kwamba Zelensky ana msimamo mkali dhidi ya Urusi.
Ya Urusi. Na yeye pia alikuwa mwanajeshi, ukiacha masuala kuigiza, comedian kwenye kuigiza igiza na nini, wakasema nyuma nyuma huku.
Yule alikuwa comedian. Ne. Yaani ameshangaa tu urais huu hapa.
Hapa sema kwenye kuigiza igiza kule na nini, baadaye mwenzio huko alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo wewe na msimamo wake ule ule, mbwai iwe mbwai.
Huo.
Lakini akai nchini mwake muda wote upo.
Of course kusafiri ni harakati za kutafuta uungwaji mkono.
Lakini watu ni Ulaya pekee kule ndio wamebaki naye.
Yes kabisa. Ulaya wamebaki naye kuhakikisha kwamba sasa wanaweza kumpa support na kumtetea na kumpa fedha na kumpa silaha, lakini nimeona hata mwezi uliopita alikuwa analalamika kwamba bado uwanja wa mapambano umekuwa ukifanya vibaya zaidi.
Mtetea.
Kwa hiyo ni vita ambayo kwa kweli imebadilisha sana sana jiografia ya kidunia au zile ambazo tunaziita siasa za kiulimwengu au siasa za kijiografia, geopolitics. Kuna kwamba sasa unafahamu kwamba hii vita imesababisha mdororo wa kiuchumi ambao kitaalamu inaitwa recession, imesababisha global power shift, kuhama kwa nguvu za mamlaka za kidunia, lakini zaidi sana imesababisha global insecurity. Kumekuwa kuna ukosefu mkubwa wa usalama wa kimataifa, sababu nafahamu kwamba silaha zimekuwa zikiuzwa kwa magendo.
Ndio.
Na kwa mfano tafiti ya Global Security Index imezungumza kwamba kumekuwa kuna silaha nyingi ambazo zimekuwa zikiuzwa kimagendo duniani.
Katika vita hii. Bana, dakika ni ya 57 na kwenda 58, 57 hiyo hapo. Sasa mchungu, tukumbushane bana kwa rafiki zetu wanaotusikiliza. Uchambuzi kwanza umeishia hapo kuhusiana na motisha. Sasa hivi motisha ipo kwa ajili yako rafiki yetu ambao unatusikiliza, na wewe unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao wanaweza kumotivate watu hapa, yani kutoa hamasa kwa watu katika yale ambayo umepitia, sawa historia yako unaweza ukatamani bwana kuiachia hapa, vile ambavyo ulipambana mpaka kufanikisha hayo ambayo umeyafanikisha. Sasa ni rahisi sana sana cha kufanya wewe ulipo, uko wapi, labda Dodoma, sio uko sijui mkoa gani, mkoa wowote ambao upo, basi cha kufanya wewe jirekodi tu, alafu utatumia